Mashabiki wa Tanasha Donna huenda wakawa ni kutoka Kenya, lakini pia wengine ni kutoka TZ, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna tayari alishapata jina, hivyo kuwa na mashabiki nchi mbalimbali ama kutoka sehemu mbalimbali si kitu cha ajabu sana, unaona, kwa sababu mashabiki huwa wanatokea tu kipindi ambacho wamekipenda kile ambacho wamekiona kwako wewe ni kizuri. Kwa hiyo sio lazima tu watoke kwenye nchi yako, na kama tunavyojua Tanasha Donna mziki aliuanzia alipokuwa kwa Diamond Platnumz. Sasa na hata kabla Diamond Platnumz alikuwa vile vile ana mziki wake, sema tu haukuwa ukitambulika. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kupata mashabiki kutoka sehemu mbalimbali. Sasa mashabiki hao wa Tanasha Donna wameonyesha hasira kali kwa team WCB ama team Mondi ama familia Diamond Platnumz yenyewe, kwa sababu lazima hasira iwepo kutokana na zile sababu ambazo amekuwa akizungumza mara kwa mara Tanasha Donna Oketch kuhusiana na sababu zilizomfanya yeye kuachana na Diamond Platnumz, lakini kuhusiana na maisha yao yote Diamond Platnumz tangu alivyotoka kule kwenye ile familia mpaka sasa hivi, kwamba Diamond atoe child support, afanye chochote kwa mtoto wake na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa mtu ambaye anakufuatilia na anakupenda wewe, ni rahisi sana kumchukia yule mtu ambaye anakutendea wewe mabaya. Wewe mwenyewe unajua ushabiki jinsi ulivyo, hata kwenye utimu kama Yanga na Simba kuna vitu ambavyo kuna ile hali fulani hivi ya kumchukia mwenzako mpaka unaona yani mpaka unasema da, jamani huyu mtu anamchukia huyu kisa utimu tu. Mtu mnakuta mnatukanana kabisa, yani kisa tu ni ushabiki wa kitu fulani. Kwa hiyo hiko ni jambo tu la kawaida katika utimu ama kushabikia kitu fulani, unaona. Kwa hiyo mtu wako ambaye unamshabikia ama timu yako ambayo unaishabikia, ikifikia sehemu kwamba imesemwa vibaya, kuna vitu vibaya vimetokea dhidi yake, basi lazima nayo utaumia na kulipiza ama na kufanya malipizi kuhusu wale watu ambao wamemfanyia vibaya ndugu yako ambaye unamfuatilia. Sasa kikubwa kilichotokea bana usiku wa jana, picha fulani hivi ambayo ilizua balaa ya Tanasha Donna, picha nzuri, ilipata likes nyingi, lakini pia ilipata comments nyingi sana kwa muda mchache. Sasa kuna kijana ambaye alicomment pale akaandika Donna kama Donna, ambaye ana jina kama la Diamond Platnumz, unaona, yani amejiita Diamond pale kwenye Platnumz, yeye hajaandika Platnumz bali ameandika bali ameweka pale kwenye P ile ya Platnumz, yeye ameandika Q. Lakini kwa haraka haraka unaweza kaona kama ni account OG kabisa ya Diamond Platnumz bila kusoma kwa umakini, kwa sababu hata kwenye DP yake inaonekana kabisa profile ambayo ameiweka yeye mwenyewe Diamond Platnumz kwenye page yake ya OG kabisa. Sasa watu bila kujua wakaanza kumwakia yule jamaa ambaye amejiita au account yake na jina kama la Diamond, kumwakia, kuonyesha zile hasira kali, kuonyesha ni namna gani wanamchukia yeye pamoja na familia yake, lakini pamoja na timu yake ya WCB. Mambo ni mazito. Sasa wao walijua kwamba ni yeye Diamond Platnumz alicomment, hawajafikiria hata je Diamond anaweza kufanya kitu, I mean anaweza kufanya kitu kama kile cha kucomment kwenye page ya Tanasha Donna, alafu akaandika Donna kama Donna. Jamani. Anyway, sasa watu wakamshushia povu yule jamaa aise. Baada ya kuandika hivyo Donna kama Donna, watu na hasira zao ambao ni team Tanasha sasa wakaja pale. Kuna huyu mmoja akaandika muone domo lake, kumwacha Donna wetu mshiu, yani anamwambia muone kwanza domo lake huyo Mondi, kumwacha Donna wetu, alafu kama akampa bonge moja la sonyo hivi akamsonya. Kuna mwingine akamwambia Diamond Platnumz, hebu toa hela ya child support na Pampers, sio tu kumnyemelea Donna na Pius na nini sijui aliyoiandika hapa da. Anyway, huyu anamwambia sasa, wewe hebu toa hela ya child support na Pampers, sio tu kumnyemelea Donna wetu hapa. Unaona? Yaani ni vile Tanasha Donna anavyosemaga huko kwenye media tour zake kwamba Diamond hatoi child support yoyote kwa mtoto wake au haonyeshi support yoyote kwake wala kwa mtoto, lakini pia Tanasha alisema na hahitaji support yoyote. Na huyu mwingine akamwambia Diamond, tembeza banana kanyaga kubwa kubwa. Haya ni maneno Yes, haya ni maneno ya kwenye wimbo aidha ni wa Tanasha kama sikosei. Wasema muache kabisa mrembo wetu kukuzalia na hata shilingi ya mtoto hupeani. Well, akamwambia kwamba hebu muache mrembo wetu ambaye ni Tanasha anakuzalia, lakini vile vile hata shilingi ya mtoto haumpi. Well, na akamalizia na sonyo pia. Kuna mwingine akamwambia, kuna huyu aliyesema kwamba Peleka pua lako. Sasa mwingine akamwambia pua kama nguruwe. Aisee jamani. Huyu mwingine akasema, akamwambia we nawe kwani huyu ni Simba mwenyewe? Sasa yani sasa wanajibishana wenyewe kwa wenyewe kwamba unamwambia maneno makali kama haya, kwani huyo ndio Simba au ni fekero tu ama account fake ambayo inaonyesha jina kama la Simba ama la Diamond Platnumz? Kuna mwingine akasema you don't know even mtoto anakula nini hata Pampers, ebu kanyaga huko. Ehe. Huyu mwingine akasema hiyo sio account yake, this is fake. Mwingine akamwambia mwacheni Simba, lakini huyu mwingine akamwambia Zuku, I mean Diamond Platnumz Zuko somebody akatafute mapya aache nyimbo za Tanasha kabisa. Mwingine akamwambia Diamond Simba rudia huyo mrembo, najua bado mko na feelings. Lakini mwingine akasema kweli dia, hii account sio ya Simba, ila hiyo comment kwa I mean ya Simba, hilo comment kwa Tanasha, angalia spelling katikati kuna Q, hivyo watu wanamshambulia wakijua ni Mondi. Of course huyo akaambia wenzake sasa kwamba hii account sio account OG ya Simba ambayo imecomment hapa kwamba Donna kama Donna. Ukitaka kuthibitisha hilo angalia spelling hapo kuna Q, wakati Diamond anatumia Diamond Platnumz ambayo ina P. Sasa huyu mwingine akasema sio Simba mwenyewe, wambea hawa mbona haina blue tick. Huyu akamjibu akasema najua kwamba sio yeye Simba, kama wametumwa na haya mafekero kutuchafulia huku, yani ina maana kwamba kama wametumwa kiki then tunapea moto moto, yani kama wao wametumwa basi huku hatujapoa, nasi tunawatuma hizi hizi salamu ambazo wamezipata hivyo wazirudishe hivyo hivyo, kwa sababu tunajua kabisa huwa kuna yale mafekero ama mapeji feki huwa yanatengenezwa ambayo mtu anatumia jina kama lile lile la mtu fulani, kumbe sio, kwa ajili tu ya kufuatilia maisha ya mtu, unaona. Kondo hivyo bana, inaelekea watu wamekerekwa zaidi ama wanachefukwa zaidi na vile ambavyo Tanasha anavyosemaga kwamba amefanyiwa na familia hii ya Diamond Platnumz, na ndio sababu ya yeye kutoka kule mjengoni ama kuachana na Diamond. Hivyo Wakenya ama mashabiki zake wanakuwa kama wanawachukia zaidi ile team WCB, wanamchukia zaidi Diamond na wanamchukia zaidi Mama Dangote. Kwa hiyo pindi inapotokea kitu kama hiki na kama hivyo sasa, ina maana ni ngumu sana hata kwa Diamond ama Tanasha siku kusema kurudiana na Diamond Platnumz ama siku kusema warejeshe mapenzi yao. Inakuwa ni ngumu sana kwa mashabiki kuwaelewa, kwa sababu inaelekea kwamba mashabiki hawa wamechefukwa ama ni kwamba wana hasira kali na hawataki hata siku moja waone Tanasha Donna amerudiana na Diamond. Yani ni kitu ambacho hawataki kabisa kukisikia, kwa sababu Tanasha ni kama ameonyesha unyanyasaji fulani kwa jinsi ya story yake yeye mwenyewe anavyozungumza Tanasha, sababu zilizomfanya atoke huko, unaona. Kwa hiyo kwa watu wenye mapenzi mema na Tanasha, kutokana na hizi comment inaelekea kabisa hawataki hata kusikia siku moja Tanasha akisema anarudi kwa Diamond, na hawataki hata siku moja Diamond kumsikia akisema anarudi kwa Tanasha, kwa sababu hawatokubali. Bado hasira kali inawaka kwao. Sasa sielewi ni kwa nini wameanza kumvamia huyu mkaka wa watu bila kujua kama ni Diamond kweli ama ni vipi, ila wao wenyewe wamesema tu tunajua kwamba ni page fake na anajua tu kwamba wanatafuta kiki. Sasa na sisi tunawapea moto moto, nendeni mkaseme huko kwamba nimeenda, lakini habari nilizozipata isee ama nilivyotimuliwa hizo mbio zake sitaki kurudi tena. Anyway, kwako mtazamo wako ni vipi kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.